Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa ali, watu walipokuwa na matatizo katika mambo yao ya mipaka, walikuwa wanarudi kwa Mtume. Ya Rasulullah, huyu fulani amepanda mtende katikati, na hapa alipopanda mtende unaidhuru nyumba yangu. Mtume anatoa maelekezo kwamba mtende huu ufanywe kadhaa. Kwa hiyo maimamu walikuwa ni viongozi wakiwaelekeza watu. Walikulli qaumin had, na kila watu lazima wawe na kiongozi. Kwa hiyo maimamu, mashekhe na maustadhi wajitambue kwamba wao ni viongozi wa watu, na kazi yao ni kazi ile ile ya Mtume, ni kazi ile ile ya maimamu. Moja ni kuwaelekeza watu kuhusu dunia yao, kuhusu matatizo yao ya dunia, kuhusu hali zao za dunia, kuhusu maisha yao ya dunia. Vipi watajikwamua kiuchumi? Vipi watakuwa na hali nzuri za maisha? Vipi watakaa katika nyumba nzuri za kisasa? Vipi watamiliki vipando vya kisasa? Vipi wataishi katika mazingira yaliyokuwa salama? Vipi wataepukana na maradhi mengi yanayotukabili kipindi hiki? Walikulli qaumin had. Hiyo ndiyo kazi ya watu wanaoitwa viongozi wa dini, kuwaelekeza watu dunia yao, kuwaelekeza watu hali zao za uchumi, watajikwamua vipi wawe na hali nzuri, misikiti yao na nyumba zao za ibada vipi zitaweza kuwatumikia watu, vipi wataweza kuingia katika jamii ya 95% ya Waislamu ambao hawaji misikitini. Huko barazani na barabarani huko waliojaa ni akina Muhammad, waliojaa ni akina Ali, waliojaa ni akina Fatima, waliojaa ni akina Zainab, waliojaa ni akina Ruqayya, Sukaina, ndio waliojaa barabarani huko. Waliojaa ni akina Abu Bakar, waliojaa ni akina Umar, ni akina Uthman, Aisha, Mwanaisha, Mwantumu, ndio waliojaa barabarani. Wote wanabeba majina ya Kiislamu, lakini hapa msikitini hawakanyagi hata siku moja. Wanaonekana siku moja moja za maulidi, na si wote vile vile kwenye maulidi. Sasa walikulli qaumin had, viongozi wa dini lazima wawe na taratibu. Kama viongozi watawafikiaje watu hao? Na wengine wanaishi katika mazingira magumu, wengine wameathirika na madawa ya kulevya, ni vijana wetu. Taifa linapoteza nguvu kazi. Vipi? Walikulli qaumin had. Maimamu, maustadhi, walimu, vipi watawafikia watu hao wawatoe katika balaa na tatizo kubwa hili la madawa ya kulevya waliloingia ndani yake na matatizo mengine mengi?